Raila, Mzee Raila, nimetetea siku mingi, unatanganywa kama mavi. Wakikuyu hawakupendi, Kenya mzima, hata kwetu Kisii saa hii hawakupendi. Na kuambia ukweli, enda nyumbani upumzike. Raila Mzee Odinga, support Ruto akupate second term na Kindiki mchapa kazi. Hiyo tu. Mambo ingine hapa ati wanakutanganya ukuwe prime minister, umepitwa na wakati, wewe ni mzee. Kazi hizi kazi. Kusema ukweli, mimi kama mzee mwenye amesomesa watoto kuliko watoto wa Raila Odinga, kuliko watoto wa Uhuru Kenyatta, kuliko watoto wa Uhuru Kenyatta na kila mtu. Hii Kenya nimesomesa watoto kuliko takataka yote. Huyu Raila Odinga ni vile ajifikiri. Tumempenda tukampenda. Kutoka 2007 achapoteza uchaguzi sababu yeye anatanganywa handshake, handshake, akaingia Uhuru akamtanganya ndiye amalize miaka yake mpaka 2017. Uhuru hakuenda kumtafutia kura. Uhuru Kenyatta angekuwa mwanaume angechukua Raila Odinga ampeleka kwa Kikuyu amuuze. Lakini saa zingine mzee Raila unatanganywa kama mtoto. Kama mtoto. Kama mtoto. Uhuru Kenyatta angekupenda, angekupeleka kwa Kikuyu. Mufanye mkutano 2, 3, 4, 10. Akwambie mwenye nataka ni huyu. Alikutanganya. Na wewe unatanganywa kama mtoto. Miaka imeenda. Kama unataka kusaidia Ruto, Ruto alisimama na wewe, msaidie. Sio lazima ukuwe na coalition ati ufanye nini. Gachagua anakutanganya, unakaa kama mtoto mdogo, anakutanganya ati kuja tutakufanya ukuwe president, ndio uache Ruto kwa mataa. Yaani unatanganya kama mtoto, Raila mzee, kama mtoto mdogo. Ai, ai, yaani unatanganya, Wakikuyu wanakutanganya. Gachagua mwizi hatari. Uhuru aliweka kwa kesi, aliiba pesa za Nyeri County na Bungoma. Ruto ndiye alimfungulia hii pesa ya wizi. Ni mwizi Simbiri Nyamoibi Onkembo huyu. Alafu wanakutanganya na wewe unasema I'm doing consultation. Consultation ni gani? Miaka imeenda Raila. Hakuna, nobody is your agent anatafuta kiti ya urais saa hii Kenya mzima. Retire, support Ruto akue apate second term. Simple nandikiria. Wakikuyu wanakutanganya, wanaonekana kama mtu kumbavu. Mzee Raila, Mzee Raila, nimetetea siku mingi, unatanganywa kama mavi. Wakikuyu hawakupendi Kenya mzima, hata kwetu Kisii saa hii hawakupendi. Wanaona wewe ni mtu broker, unatumia watu upate pesa na umepewa pesa ya kutosha. Kama wewe ni mwanaume, support Ruto sababu alikusupport. Waambie Wajaluo, watu wa Coast, watu wa Western, Nairobi, kila pahali wa support Ruto bila kupitia mambo mingi ati am consulting. Ai, ai, Raila, Raila, Raila. Raila, umepoteza kiti ya AU, Afrika mzima, ulimwengu mzima wamekujua kama mtu mkora. Siwezi nikakutanganya, mimi ni mtu straight. Mimi sio watu wa Kenya Kwanza rais ameweka. Mimi niko straight. Mimi sina ukora. Mimi Cosmo Choy sina ukora. Ninakuambia ukweli. Enda nyumbani upumzike. Raila Mzee Odinga. Support Ruto akupate second term. Na Kindiki mchapa kazi. Hiyo tu. Mambo ingine hapa ati wanakutanganya ukuwe prime minister. Umepitwa na wakati, wewe ni mzee. Wacha hiyo kumbavu ya unyokonyoko ya upralifakini. Ninakwambia mzee Raila Odinga, unapenda pesa. Kama Ruto anataka kupea pesa akupee. Na umusupport. Support Ruto. Ruto ni mzuri. Ruto alikaa na wewe 2007 akwambia usaini hii agreement ya Kofi Annan, au kusikiza, ulikuwa unataka tu prime minister. Saa hii mambo yako kuisha. Wakikuyu ni wakora, ni masemeji na nimeoa huko. Wanakutanganya, wanakuona kama kumbavu.
Ati wanakuchezea, wanakuambia hey, kuja tukufanye. Mbona huyu macho kubwa aka mama macho kubwa tunaita Kikisii Chintokoro, Martha Karua hakuleta kura. Ati Kenya hii kila mtu anafungua chama. Wetangula ako na chama yake, eh? Huyu Mwangi wa Iria ako na chama yake. Yule Mwangi Kiunjuri ako na chama yake. Chap Chap Mutua ako na chama yake. Kila mtu ako na chama anataka kufungua kisiasa. We have to think twice. Tukue kama Americans, tukue na chama tatu. Chama tatu. Hii ni chama ya ukabila. Tukue na chama tatu. Democrats, Republican na Independent. Tukitaka kuita majina ingine tunaweza ita Kenya hii. Lakini udanganyifu mingi. Watu saa hii wanataka kiti ya uraisi. Hakuna kitu ingine. Wanadanganya wa Kenya. Ati Martha Karua amerebrand party yake ya Nat Kenya. Sasa Martha Karua na hiyo macho yake kubwa ako na kura ngapi? Nikisimama hapa watu wanasema ni Cosmo Choy ndio fashion. Martha Karua ni kitu kidogo. Gachagua ni kumbafu. Eugene Wamalwa ndio Eunice kumbafu. Kalonzo ako avatari. Kalonzo ako avatari. Mkamba Kivindu. Matiang'i sio mwanasiasa, ni kumbavu. Ai, mnadanganywa wa Kenya. Mnadanganywa. Ruto hajakosea mtu yoyote. Anapigwa sababu watu wanataka kiti ya uraisi. Wa Kenya, wake up. Wake up. Ruto ni mwana wa Mungu. Ruto sio mbaya. Takataka mingi inataka kiti ya urais. Cosmo baby. Cosmo is kazi. Tupe rais kazi afanye na Professor Kithure Kindiki. The 60th president of Kenya ni Professor Mumeru. Na nyinyi wa Meru mnatumikwa na Wakikuyu, mnakaa kama mavi. Waembu useless. Wakikuyu wanawatumia kila mara, mnachagua watu yao ni kama hamuna mtu yenu, useless. Mwanaume ni Profesa Abraham Kithure Kindiki, ni kama Mkisii. Ndio mimi naunga mkono Profesa Abraham Kithure Kindiki, the 60th president of Kenya, Profesa Abraham Kithure Kindiki, mwana wa Mungu. Thank you. I Cosmo Kipchumba Choy mwenyewe. I approve this message 100% ndani ndani mpaka ine.